Tuendelee na Kurasa. Uongozi wa mtaa wa Karume kwa kushirikiana na jeshi la polisi wameanza kuwachukulia hatua baadhi ya vijana wafanyabiashara katika soko la Ilala ambao wanalala sokoni hapo baada ya kutumia dawa za kulevya pamoja na uvutaji bangi. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Karume kata ya Ilala, Haji Bechina, amesema vijana hao wamekuwa kero si kwa wananchi wanaofika sokoni hapo bali pia hata kwa uongozi wa soko, na kuongeza kuwa vijana hao wamekuwa wakichafua taswira ya soko kutokana na vitendo wanavyovifanya ikiwa ni pamoja na uhalifu.
Tumefanya kikao hapa wiki iliyopita na mkuu wa kituo cha Pangani cha polisi. Tuliwaita wenye viti wote wa mitaa ambayo inakaribiana na soko, lakini wenye viti ambao wapo sokoni pamoja na yeye mwenyekiti wetu wa kikao ambaye alikuwa ni mkuu wa kituo cha polisi Pangani. Yapo mambo ambayo tulijadili na kuyawekea mikakati mizuri, kwa maana mikakati ya kuboresha kile ambacho sisi tulikuwa tunakifanya miaka ya nyuma. Na tushukuru Mungu kwamba tumeweka mikakati ambayo sasa itakuwa ni endelevu na tutasonga mbele kwa pamoja.
Soko la Ilala lina changamoto kwa sababu wafanyabiashara wale kuna baadhi wao wanalala masokoni. Yaani baada wao kulala majumbani kwao, wao wanalala masokoni. Sasa mwisho wa siku ikawa changamoto kubwa la uvutaji wa madawa ya kulevya, uuzaji wa bange na unywaji wa pombe za gongo. Kwa hiyo maeneo yote tumepewa hizo kero na tumezifanyia kazi kwa sasa. Na tunaendelea kuzifanya kazi kwa ushirikiano wa mkuu wa kituo cha polisi Pangani, ndugu Otuma.